Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa hiyo nitaka Watanzania waelewe, hatujaja na dawa ya kuanza kugawa leo. Tumekuja na dawa hizi na wenzangu wataeleza kwa ajili ya utafiti. Nimepokea simu nyingi, WhatsApp nyingi, SMS nyingi, watu wakiniomba niwagawie. Jamani, sina dawa. Tulichokuja nazo dawa zenyewe ziko katika mfumo huu, ili sasa zifanyiwe utafiti, ili sasa zichunguzwe, na kwa sababu hiyo sio eneo langu, nitawaachia wataalamu waelewe. Na tumepewa chupa hizi mbili tu, na hizi chupa wataeleza wataalamu zinaitwa reference, yani watakapochanganya dawa na kufanya utafiti na uchambuzi ili kuona kama wamepatia. Hizi mnaziita nini? Huwa zinaitwa control. Hizi ni control. Kwa hiyo watazitumia hizi kama control. Na mimi peke yangu kama nilivyosema ndio niliyopata bahati pale ya kidogo kugonga. Na kile sio kikombe cha babu. Hatukwenda kuchukua kikombe cha babu. Tumekwenda kuchukua dawa za kisayansi, na ndio maana tumeenda na wataalamu. Na wataalamu hawa nitawapa nafasi. Sasa tumepewa dawa hizi hata kwa box kadogo, nadhani nasikika. Nipulize kidogo na sanitizer. Hata kwa box kadogo tunaona kwanza kuna bendera ya Tanzania, Tanzania imeandikwa Diaspora Malagasy. Wametupa ili tujue kama wako wa watu kutoka Madagascar wanaoishi Tanzania. Huu ni mzigo kutoka kwa ndugu zao, na nawaomba kama kuna raia wowote yeyote wa Madagascar aliyoko Tanzania aje Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili tuweze kumkabidhi paketi moja au mbili kulingana na idadi yao kutoka kwa ndugu zao. Sasa baada ya hapo ni maboksi haya tuliyopewa, na kama nilivyosema, kazi kubwa ya kwanza na wataeleza utafiti, uchambuzi wa sayansi wa kitaalamu. Haya yenye rangi hii sijui nyekundu au orange, hii ni kwa ajili ya prevention. Haya anapewa tu mtu ambaye anaonekana ana virusi. Kwa hiyo za wale ambao tayari wameonekana na virusi ni 1, 2, 3 ndio watakao kufanya utafiti. Kwa wale wa kujikinga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kule Madagascar dawa hii anagawa rais mwenyewe, na iko ni product ambayo imepewa ulinzi namba moja, na ndio maana hata sisi hii tunapewa chupa mbili tu, ni dawa ambayo anagawa rais mwenyewe, na hata kule kwao haigawiwi hovyo hovyo. Sasa mengine wataeleza wataalamu, lakini kwa sababu sisi ni watu wa uwazi wa kweli, mzigo wote umeeleweka. Tunaanza na boksi la kwanza la ambayo sasa itakwenda maabara. Ni hizi dawa ambazo tutaweza kufungua. Muone sasa, sijui kama yasaona, muone. Naomba watu wapande na mji au tutashuka chini hapa. Nadhani tufunge. Hizi ndio dawa ambazo sasa zitakwenda kuchanganywa. Hata hizi hizi hapa. Mmeziona? Na wewe njoo huko, sogeza kamera. Njooni hapa kama wewe ni kamera, muone. Hizi ni kwa ajili ya kinga. Na zimekuja katika mfumo huu wa majani. Unaona? Kazi ya kwa sasa ni kwenda maabara. Baada ya hapo sasa ni kuanza kuzichanganya. Wakija kuchanganya wapate solution ya kuandaa rais, watarudi kwenye reference hii. Na matokeo yake sasa wataeleza wao wenyewe. Mimi kazi yangu ni kuonyesha. Kwa mmeona na mmeona hizi hapa. Hizi sijaja na chupa.
Ni zile mbili. Bahati yangu kwa sababu waziri nimegonga kule kule, hata hao wenzangu hawakugonga kule. Nimeziona. Sasa naomba nani saidieni ile box la kijani. Hizi ni kwa ajili ya prevention. Na hii tutaifunga tena box. Hakuna kilichoficha. Mzigo wote na hata mkiona wakati zinaingia kwenye ndege ya rais, mkihesabu hizi ndege ya rais haiwezi kuja na mzigo kugawa Tanzania, tumeleta kwa ajili ya utafiti. Lakini tunawashukuru sana watu wa Madagascar, na baadaye wenzangu wataeleza kama nilivyowashukuru jana. Tupe taratibu ili tusiharibu box, nataka waone taratibu. Sasa hii na ataeleza mganga mkuu wa serikali, hii ni kwao anapewa mtu tu ambaye tayari yuko positive, tu ambaye yuko positive. Na hii ni box tatu kwa sababu ndio utafiti. Hizi. Nafanya subiri, wewe una haraka na binti yangu. Usiniharibie press conference yangu. Hizi hapa naona. Kwa hiyo hii na baadaye tueleze, hii tumepewa baada ya utafiti na uchambuzi. Hii ni kwa ajili ya kinga, hii ni kwa ajili ya tiba. Na hiyo kwa boksi ngapi jamani? 1, 2, 3, 4. Na baadaye wenzangu wataeleza. Sasa ngoja niwaonyeshe na yenyewe pia. Sijaja na chupa. Na hii control yake watakuletea baadaye. Kwa sababu jana hawakuwa na chupa ya control, kwa sababu hawapewa chupa ya control ya hii itakuja. Umeona? Umeona? Nadhani umeona eh? Basi sasa twende tutafunga hii ili mshuke na hii. Na hapa tuwapelekea na hawa hata ndugu zao wamewaletea kwa ajili ya kinga, kwa sababu ya tiba ni mpaka daktari athibitishe. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yoyote sisi itakapotuita kwamba ina dawa, tutakwenda kuchukua, tutaileta, na baadaye wenzangu wataeleza jinsi ambavyo taratibu zilivyo. Kwa hiyo jana tulirudi usiku, hatukuwa na muda wa kutosha wa kueleza haya, tukaona leo tuwaeleze. Lakini hii ni habari njema, ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo, lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekwisha kuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana. Sasa kwa sababu baadaye kutakuwa na maswali, ili nisichukue muda wenu mrefu sana kueleza, nirudie tena kwa kifupi. Tumekuja na dawa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye maabara, kufanya uchambuzi, na baada ya hapo sasa matokeo yake yatatuwezesha kuona hatua gani nyingine tuzichukue. Hatujaja na dawa ya kuanza kugawa. Chupa ni hizo mbili, na chupa hizo mbili ni kwa ajili ya reference, lakini tumepewa dawa hii ambazo maboksi haya wataalamu wetu hawa wametoa formula ya jinsi ya kuichanganya na kuifanya na kuichambua, na baadaye tutajua ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia, ya kueleza. Tumepewa dawa hii kwa ajili ya kinga, yani prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, wamepewa formula, wataalamu wachanganye walete. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Andry Rajoelina wa Madagascar kwa ukarimu mkubwa aliopata. Mnaona hata maboksi yameandikwa Tanzania, kwa sababu tayari yalishaangaliwa. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kubali kuniruhusu kwenda kuchukua zawadi hii na kuileta. Tatu, nawashukuru sana wataalamu wetu wa Tanzania na wataalamu wa kule Madagascar ambao jana walikuwa na mkutano wenye tija sana, na wao wenyewe wataeleza yanayofuata. Kwa baada ya hapo sasa Nimwombe mkurugenzi mkuu wa NIMR kwanza, alafu atakueleza, na baada ya hapo naomba tuanze na mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi ili aje aeleze, alafu baada ya hapo atafuata NIMR, atafuata mkemia mkuu wa serikali na tutamaliza na Dr. Paul Mohamed. Sasa CMO, ngoja nipige kidogo hii. Maana mmetufundisha afya. Jamani, pamoja na haya tunachukua kinga. Sasa na mimi navaa mask. Ngoja tu daktari niondoke hapa. Na hata kwenye ndege ya rais tulikuwa tumekaa mbalimbali jamani. Kwa hiyo wanaosema tuchukue tahadhari si kweli. Tunaomba Mungu na tahadhari tunachukua.